Anauliza swali Muislamu, anasema mara nyingi sana huwa naona watu wakimaliza kuomba dua hupitisha vitanga vyao vya mkono kwenye uso. Yaani maanake unapangusha. Kuna watu siku hizi tena ni wengi, akimaliza kuomba dua yake labda ndani ya swala, nje ya swala, anapakusa uso. Muulizaji anaendelea anauliza, kuna dalili yoyote inaonyesha kupitisha vitanga vya mkono ukimaliza kuomba dua? Ipo dalili au ni makosa kumaliza kuomba dua kupitisha vitanga vya mkono kwenye uso? Kwa kweli ndugu yetu kauliza swali lizuri sana, jazahullahu khair, Allah mjaze khairi. Ni swali linahitajika kwa leo tulihal, tuliondoe ili swali na tulijibu vizuri kwa vitabu, na nimelifanyia bahthi ya nguvu swali hili kama jinsi mtakavyosikia. Allah tuwafikishe. Kupakusa uso kwa mikono yako baada ya dua, je, imethibiti au haikuthibiti? Ipo dalili hadithi katika Sunan Ibn Majah na ni hadithi dhaif. Ukifungua Sunan Ibn Majah namba ya hadithi 1181 inanukuliwa kama Mtume swalla salam amesema, inanukuliwa, inasemwa eti Mtume akasema, idha da'awta Allaha fad'u bibatni kaffaik wala tad'u bidhuhurihima, utakapomuomba Allah dua, muombe Allah dua kwa tumbo za vitanga vyako, hapana kumuomba kwa mgongo wa vitanga. Unajua tumbo ya vitanga si ndio hapa mbele kwenye vitanga? Yani maana utakapoomba dua pandisha mikono uombe kwa mbele kwenye vitanga vyako, usigeuzi vitanga ukaomba kwa nyuma ya vitanga. Fa idha faraghta famsah bihima wajhak. Eti Mtume akamalizia akasema, utakapomaliza kuomba dua pakusa kwa mikono yako uso wako. Hii hadithi sio sahihi, ni dhaifu, na udhaifu wake pako jamaa mmoja anaitwa Salih bin Hassan al-Ansari. Huyu Salih bin Hassan al-Ansari ni dhaifu. Qala al-Imam al-Bukhari, Imam Bukhari amemzungumza akasema munkarul hadith, hadithi zake ni mbaya. Bali Imamu An-Nasai akafika mbali akasema matrukul hadith. Yani manake huu jamaa ukisikia matruk, hadithi zake alikuwa anazipachika. Yani hadithi sio dhaifu tu, bali yani maana yake iko na ubaya zaidi, maudhu. Ukisikia mtu matrukul hadith, maana yake hadithi zake zimepachikwa, kazichukua minkisi abihi, katika mfuko wa mzee wake akaziweka kwenye Uislamu. Bali wanakwambia kana yarwi almawduati anil athbat, alikuwa anafikia hatua ya kuchukua hadithi zilizopachikwa, alizitoa kwenye mfuko wa mzee wake, anazizungumza eti alipokea kwa watu wa kweli. Na ndio maana baadhi ya wana wa hadithi wakamsifia wakasema kadhab, muongo. Yani maanake anafanya uongo kwa maksudi. Na mtu mwenye akifanya uongo kwa maksudi kwenye hadithi, hadithi zake zinakuwa zimepachikwa. Mpaka Ibn Hibban akamsifia akasema kana sahiba qainatin wa samaa. Subhanallah, alikuwa huyu jamaa anapenda kusikia mziki. La ilaha illallah. Subhanallah, alikuwa anapenda kusikia wanawake waimbaji. Ya subhanallah. Yani maana yake huyu jamaa ikawa hii ni illa, ni sababu ya yeye hadithi zake kuwa dhaifu, kwa sababu ya kusikia mziki. Leo kuna mashehi Maustadhi wallahi wanasikia mziki, bali walifika mbali wanahalalisha mziki. Je, kweli fatwa zao zikubaliwe hawa watu? Wangekuwa wakati wa salafu saleh, hawangekuwa na fatwa zao, hawangekuwa wanaaminika. Yani mtu mwenye kusikia mziki haaminiki fi naql, haaminiki katika kunukulu, atafanya khiana. Kwa hiyo hii hadithi ni dhaifu, na ipo njia nyingine ya hii hadithi. Pako jamaa mmoja anaitwa Isa bin Maimun. Nazungumza kwa maksudi. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya watu wafunua vitabu wakinisikia nadhoofisha hii hadithi kwa sababu ya huyu jamaa Ibn Hassan, wanaanza kusema Sheikh kaghafilika, hapana njia nyingine. Kwa nini hizi njia zisipiane nguvu? Naleta njia nyingine. Jamaa mmoja anaitwa Isa bin Maimun, na huyu Isa bin Maimun na yeye hali yake inakurubia hali ya wa kwanza, hali yake inakurubia hali ya kaka yake, maana yake na yeye ni dhaifu sana. Kwa hiyo ikiwa njia zote ni dhaifu sana, zinapigwa kwenye kibambazi. Kwa hiyo hadithi haikuthibiti, na ulama walikubaliana kwamba ndani ya swala haikuthibiti hadithi hata moja na haijuzu kupakusa uso. Walikubaliana ndani ya swala, mpaka Imamu al-Albani rahimahullah kwenye Irwaul Ghalil akafikia kusema wa amma mashuhuma bilwajh fi alqunut falam yarid mutlaqan la anhu sallallahu alayhi wasallam wala an ahadin min ashabihi fahuwa bid'atun bila shak. Kupakusa uso baada ya dua ndani ya swala haikupokelewa kwa Mtume sallam wala hata kwa mmoja katika maswahaba. Kwa hiyo ni uzushi, uzushi. Na pako baadhi ya ulama wamejuzisha kupakusa mikono, kupakusa uso baada ya dua, lakini nje ya swala, kama Ishaq bin Rahawaihi kajuzisha hilo, lakini wewe mwenyewe unaona kama hadithi haikuthibiti. Wa hilo ni kosa ambalo limeanguka kwalo Abu Ishaq au Ishaq bin Rahawaihi, halikubaliki kwake. Na haifai kumfata alim baada ya kugundua kosa lake, na hujja ni kwenye dalili. Je, dalili iko wapi ya Ishaq bin Rahawaihi? Hamna, hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo tunaacha. Asije mtu kukwambia hamna tatizo kupakusa mikono, hamna tatizo, kuna ulama wamejuzisha. Kuna baadhi ya watu wako na uvivu wa kufanya utafiti wa ilmu. Kuna baadhi ya watu leo ukiuliza swali hangoji kwenda kwa vitabu, yeye anaingia tu kwenye YouTube. Kuna mwenye alijuzisha, akimpata tu afana kurushia basi. Bwana, huyo si alim na huyo si mjuzi. Ndugu yangu, masala ya dini hayaendi hivyo. Masala ya ilmu yaenda kwa dalili. Ulama wakitofautiana lazima mmoja atakuwa katika haki. Sio kila alim ni muswib, sio kila mwenye kujadili anakuwa alipatia. Alhaq inafatwa, haki lazima itakuwa wazi kwa wenye kufunua vitabu lazima.